Ni katika kijiji cha Katapulo kilichojificha kwa utulivu ndani ya kata ya Mkowe, wilaya ya Kalambo, mkoani Rukwa. Kuna hadithi ya kipekee inayochipuka, hadithi ya kijana mkulima anayepambana kujenga maisha kupitia ardhi, simulizi ya juhudi, maono na matumaini. Hii ni hadithi ya mkulima wa migomba ya ndizi ambaye licha ya kuwa ameanza safari hii si muda mrefu uliopita, tayari anaonyesha mwanga wa mafanikio na msukumo kwa jamii inayomzunguka. Na huyu si mwingine bali ni George Chakupewa, mkulima wa migomba ya ndizi ambaye ameanza safari yake hivi karibuni, lakini tayari anaacha alama kubwa ya matumaini.
Kilimo cha migomba ni kilimo kama vinavyolima mashamba mengine ya mazao mbalimbali, lakini utofauti wake unatofautiana kwa sababu hili ni zao tofauti na mazao mengine. Kweli inahitaji maandalizi ya shamba, shamba liandaliwe, lisafishwe, lilimwe, na baada ya kulimwa kuondoa nyasi zote, visiki na kila kitu na takataka zote katika shamba.
George Chakupewa anatupeleka hatua kwa hatua katika safari yake ya kilimo. Anaelezea kwa uwazi namna alivyoanza kutoka wazo dogo hadi kuligeuza kuwa mradi halisi shambani.
Mbegu zinazofaa katika kuandaa kwa ajili ya upandaji zinatokana na vichipukizi vya migomba yenyewe. Kama unavyoona, hiki ni kichipukizi ambacho kimeota kinafaa kwa mbegu. Kingine hiki hapa nacho kinafaa kwa mbegu. Kwa hivi vichipukizi ndivyo huchimbwa vizuri pamoja na mizizi yake, inaandaliwa vizuri. Baada ya hapo, inatakiwa kuandaa mashimo. Mashimo ya migomba, mara nyingi migomba iliyo mingi inapandwa kwa shimo hadi shimo moja. Kwanza shimo tu linatakiwa liwe la sentimeta 4 kwa 4, shimo upana huo, na kina futi 3 hadi 4 kwenda chini. Na baada ya hapo, unapoandaa shimo, inatakiwa udongo ule wa juu ukate ule wa juu uweke pembeni, na ule wa chini usiokuwa na rutuba nao urundikwe sehemu yake. Alafu inapofika muda wa kupanda, unatakiwa uchukue hicho kichipukizi, uchukue mbolea uchanganye na udongo ule ambao uliutoa juu. Baada ya kuchanganya, ndio unarudishia kwenye shimo. Baada ya kurudishia kwenye shimo, ndio unafukua katikati, unapanda mgomba wako.
Ni simulizi inayogusa moyo hasa kwa vijana na wakulima wadogo wadogo wanaotafuta mwelekeo mpya wa maisha. Karibu Katapulo, hapa ndipo tunakutana na George Chakupewa, mkulima anayelima si tu ndizi bali ndoto za maisha bora. Kuanza kwa George hakukuwa rahisi, lakini aliamua kuchukua hatua badala ya kusubiri hali iwe bora. Swali la kujiuliza ni je, kwa nini ndizi?
Baada ya kukaa na kufikiri ya kwamba katika wilaya yetu hakuna mashamba ya migomba na tunategemea ndizi zote zinatoka Mbeya, wakati eneo letu hili, ardhi yetu hii ya wilaya yetu hii ya Kalambo, migomba inastawi kama unavyoona ilivyostawi. Ndio maana mimi nilitoa uamuzi huo, nikakaa kuwauliza maafisa ugani, wakanielekeza namna ya kuanzisha shamba na nikaanzisha. Nilikaa na kufikiria kwamba ya nini kila mwaka niwe nashughulika na mambo ya kununua mbolea kwa ajili ya kilimo cha mahindi. Kila mwaka ununue mbolea, mara ununue madawa ya kupulizia, mara yani shughuli ni nyingi katika kilimo cha mahindi. Kwa hiyo mimi nilikaa na kuwazia na kufikiri kwamba hivi nikianzisha kilimo cha migomba sitakuwa na tija zaidi kuzidi kilimo cha mahindi. Ndio maana nikaanzisha hiki kilimo.
Lakini zaidi ya hayo, lengo lake ni kubwa zaidi: kujenga uhakika wa kipato, kusaidia familia yake na kwa mfano kwa vijana wengine.
Hapa ndipo tunapoona kwamba kilimo si tu kazi, bali ni dira ya maisha.
Na hapa unavyoona bustani langu hili lina miaka 2. Mavuno ya mwanzoni ndio nimeanza kuvuna. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba nilime bustani kubwa zaidi ya hili lililopo, ikiwezekana niwe na mashina kuanzia 2000 na zaidi. Mkungu kama huu nao unavyoona, tangia mgomba hiki kichipukizi kilipopandwa imechukua muda wa miezi 12. Mingine inachukua hadi miezi 18 kutoka kupandwa hadi kuja kufikia mkungu wa kuvuna. Katika bustani hili kuna migomba ya aina mbalimbali ambayo inazalisha ndizi. Kwa mfano kama unavyoona huu mgomba huu ni mgomba ambao unazalisha ndizi za kuchoma. Hii ni special kwa kuchoma. Ni tofauti na huo mwingine unaoona ule pale ambao wenyewe ni special kwa kuivisha. Na nyingine zimo humu ndani humu nimechanganya, zipo zile za kupika. Kwa hiyo katika bustani langu hili kuna ndizi za aina 4. Na kwa ujumla hapa nimeshafikisha mashina 700.
George anakumbana na changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa mtaji wa kutosha, mabadiliko ya hali ya hewa na wakati mwingine ugumu wa upatikanaji wa mbegu. Lakini kinachomtofautisha ni mtazamo wake. Haoni changamoto kama mwisho, bali kama hatua ya kujifunza na kukua.
Kweli katika kilimo cha migomba nacho kina changamoto zake. Changamoto zinazokuwepo ni upatikanaji sana wa mbolea ile ya kuchanganywa, kwa sababu migomba mara nyingi inatumia mbolea ya samadi. Kwa unakuta ulikopangilia kupanda shamba lako unakuwa ni mbali na upatikanaji wa mbolea ya samadi. Vile vile hata namna ya kupata mbegu za kupanda, ukiangalia huku kwetu sana sana wilaya ya Kalambo, yani hakuna mashamba ya migomba. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo, namna ya kupata vichipukizi, kupata mbegu za kupanda hata kama umeamua kupanda ni shida.
Katika kila changamoto kuna funzo, na George anaendelea kusonga mbele. Pamoja na changamoto hizo, George tayari ameanza kuona matunda ya kazi yake. Anapata kipato kinachomsaidia kukidhi mahitaji yake ya msingi na kupanga mipango mikubwa zaidi ya baadaye. Kilimo hiki kinampa heshima na nafasi ya kuwa mfano wa kuigwa katika jamii. Jasho lake linaanza kuzaa matunda na matumaini yanayoongezeka kila siku.
Ni kweli, yani faida ya kilimo hiki, kwanza kabisa faida ya kwanza ni chakula. Inatumika kwa chakula kwa sababu ndizi zinatupatia virutubisho muhimu sana katika mwili. Na faida nyingine ya pili ni biashara vile vile, sababu unapokula vile vile utawauzia na wengine ambao hawana kitu kama hiki, wewe utapata hela. Na vile vile faida nyingine ni katika kulenga kukomesha udumavu wa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5. Kama serikali inavyohimiza watoto wa umri huo wapate mlo kamili, yani mchanganyiko wa vyakula mbalimbali. Ndio maana umeona mimi nimejikita sana kwenye migomba na miparachichi. Kwenye bustani hili, kwenye shamba hili nimeweka na miparachichi iko humu.
Katika safari yake, George hajatembea peke yake. Anaeleza jinsi anavyoshirikiana na serikali kupitia maafisa ugani ambao humsaidia kwa ushauri wa kitaalamu kuhusu upandaji, utunzaji na udhibiti wa magonjwa ya migomba. Ushirikiano huo unampa nguvu na maarifa ya kuboresha uzalishaji wake. Msaada wa kitaalamu umekuwa nguzo muhimu katika safari ya George.
Kama ilivyo kwa wakulima wengi.
Napenda kumshukuru afisa kilimo wetu kwa ushirikiano wake mzuri, kwa sababu mwanzo kabisa wa wazo kunijia la kuanzisha shamba hili, kilimo hiki cha migomba, alinielekeza kitaalamu namna ya kulima shamba la migomba. Kwa namshukuru sana afisa wetu, afisa kilimo, afisa ugani wetu Korman Swai, ambaye ndio afisa kilimo katika kijiji chetu cha Katapulo.
Ama kweli lenye mwanzo halikosi mwisho. George anatoa ujumbe mzito kwa serikali. Sauti yake ni sauti ya wakulima wengi, inasubiri kusikilizwa.
Rai yangu kwa serikali ni kwamba kwa sababu imeungana, imekubaliana na mashirika ambayo yanatuelekeza namna ya kutumia lishe bora, yaani kupata chakula katika makundi yote ya vyakula, makundi yote sita. Kwa ninachoomba serikali, hili swala walipe kipaumbele, na ikiwezekana kila kijiji au kila shule kuwe mabustani ya migomba na miparachichi.
George ana ndoto ya kuona wakulima wengine wakifanikiwa kama yeye au hata zaidi. Anatamani kutoa elimu kwa jamii kuhusu kilimo bora cha ndizi ili kuongeza uzalishaji na kipato kwa wakazi wa eneo hilo. Maarifa ni nguvu, na George anataka kuyasambaza kwa wengine.
Na watu wanatamani sana kuanzisha hiki kilimo cha ndizi na hawajui wanaweza wakaanzia wapi na wakaishia wapi. Mimi kama mnavyoona bustani langu linapendeza, na kwa kupendeza huku maana yake kuna ujuzi na utaalamu ambao ninao uliosababisha mpaka bustani likafikia hapa. Kwa hiyo hao mimi nawakaribisha, niko wazi, ninawapenda wakulima wenzangu. Mnaweza mkanipata kwa kupitia namba 0766371433. Tutaelekezana huko huko uliko, wewe piga, eleza kama lengo lako ni kuanzisha bustani, tutaelekezana kwa uzuri kabisa.
Hadithi ya George Chakupewa ni ushahidi kwamba mafanikio hayahitaji mwanzo mkubwa, yanahitaji uamuzi, juhudi na uvumilivu. Kutoka Katapulo hadi kwingineko, ujumbe wake unasikika wazi kwamba kilimo kinaweza kubadilisha maisha ya mwanadamu yeyote. Hii ni safari ya matumaini na bado inaendelea. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Maurus News na mimi ni Fredrick Mbaruku.